Yaonekana kwamba dhana ya usafi watu wanaijua, lakini wanaizungumza kwenye midomo midomo yetu. Hatuna dhana ya usafi kivitendo. Jamani, naenda spidi kidogo ili tumalize haraka, au sio? Hatuko kwenye vitendo. Leo dampo ile kila siku siku hizi inachukuliwa, kweli si kweli? Kila siku tumebadilisha mfumo kama baraza la manispaa mjini kuona kwamba taka inaondoka katika dampo kila siku, kila siku ya Mungu. Manake tumeanza kuondoka na yale mambo ambayo tulikuwa tunayo kule nyuma. Lakini baadhi ya mitaa unaweza ukienda sasa hivi ukakuta taka zimetupwa chini, haziko katika, hazijafungwa. Wakati mtu anajua sasa kwamba pale kwa vile pana jamii, natoka na mapempasi yangu naenda kuyamwaga pap, jamii haitaathirika. Ndio pale tunazungumzia usafi kivitendo. Baraza la manispaa mjini kazi yao kuja kuchukua yale mataka yaliyokusanywa, watie kwenye gari lao waondoke nayo. Lakini usafi unatuhusu sisi wanajamii. Pengine mheshimiwa anapita anaona kwamba huyu anashona cherehani, mataka yake kaeka nje pale, na ikija upepo yatapeperuka, mitaa itaendelea kwa michafu. Sasa tunataka tubadilishe method. Kila mmoja lazima ashiriki. Ingekuwa tangu hapo nyuma wazee wetu, nyinyi wazee wetu hawa, wazee wetu hawa, wao waliwakuta wazee wao nyumba ya makuti, hakuna kipindi hicho nakumbuka mimi mwenyewe nimekukumbukia mwisho mwisho hiyo. Hakuna nyumba nyingi za tofali, hakuna nyumba nyingi za bati, lakini mzazi akiamka asubuhi anafagia mbele, anafagia nyuma, ubavu huu na ubavu ule. Kweli si kweli wazee? Nyumba ya makuti, lakini ukiingia unajisikia raha. Nyumba ya udongo haina hata saruji ndani, lakini unajisikia raha. Ukikaa nje ya nyumba pamesafishwa vizuri, yule kasafisha, yule kasafisha, walikuwa wanatia moto. Leo tabia zile tumezikimbia kabisa kabisa. Tukikaa kwenye vyombo vya habari tunapaza sauti, manispaa wachafu bwana. Sasa nyumbani kwako jamani, kwenye hizi streets za mitaani pia manispaa. Nje ya nyumba yako kuna mataka tele. Mtu anakaa kwenye gorofa analiachia kapu huko. Anaachia zamani ilikuwa tukipita tunatupiwa chicha. Sasa tumehisi kwamba hatuwezi kwenda. Lazima tuitane, tukubaliane, tuambizane, kila mmoja ashiriki katika zoezi la usafi.